E bwana, mambo vipi mtazamaji wangu wa nguvu kabisa, karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa, ikiwa mimi hapa bwana ni Pink Lion, lakini pia unaweza kuniita Simba wa Pinki. E bwana, utakuwa haujakosea sana ukisubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu. E bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikizungumziwa sana tena sana ni kutokana na ule ukubwa ambao sasa hivi Harmonize Konde Boy ambaye ni CEO wa Konde Gang Music Worldwide kwa sasa hivi amekuwa akija kasi sana, na kila mmoja amekuwa akiamini uwezo wake na kutokana na vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya. Ingekuwa si rahisi kwa mtu yoyote yule kuweza kumpinga Harmonize kutokana na zile harakati ambazo ameendelea nazo, na watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa kwamba Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wameweza kufanya na kuweza kuleta heshima katika mziki wake, na watu wengi sasa hivi wameamua ama wameanza kumu appreciate na kuona kabisa Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao baadaye watakuja kuwa nyuki sana, kwa sababu the way ambavyo Harmonize aliweza kuanza na mpaka sasa hivi ambapo yupo, ni vitu ambavyo kusema za ukweli lazima uamini tu kwamba Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao inabidi wapewe respect kubwa sana, lakini pia kila mmoja lazima aamini kabisa uwezo wa Harmonize ni mmoja kati ya vitu ambavyo kusema za ukweli lazima kila mmoja aweze kuamini, lakini pia kila mmoja lazima aweke heshima. Watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa kwa sasa hivi, hasa kama kweli Diamond Platnumz Mwenyezi Mungu akaamua kumchukua kesho au akaamua kumchukua sasa hivi, ama hakika atakuwa ameweza kuacha alama ambayo alama yenyewe ni Harmonize, kwa sababu the way ambavyo Harmonize amekuwa akiwakilisha worldwide, basi sifa zote zile pale pia humwendea Diamond Platnumz, kwa sababu hakuna Harmonize bila Diamond Platnumz. Na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho watu wengi lazima wajivunie na watu wengi lazima wa appreciate ule ukubwa ambao Harmonize ameweza kutengenezewa na Diamond Platnumz. Nina imani hata Diamond Platnumz huko aliko lazima angesikia faraja kubwa sana, kama pale ambapo angekuwa hayupo na Harmonize akaendelea kuwakilisha vyema sanaa yake. Na hapo ndipo ambapo utaona kabisa kwamba moja kati ya vitu ambavyo vipo, Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wangeweza kumtengeneza mtu yoyote ule, lazima tu angeweza kuwa na hakuna mtu yoyote ambaye angeweza kupinga ule ukubwa ambao yeye angeamua kutengeneza, na mtu mwenyewe huyo hapo angeamua kuwa na ukubwa huo hapo. So bwana, Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao lazima tu uamini kabisa kwamba energy lakini pia na effort ambayo ameweza kuweka kwa Harmonize mpaka akafikia pale, basi ni kitu kikubwa sana ambacho kweli Harmonize anastahiki kuwa pale ambapo alipo. Watu wengi wamekuwa wakimchonganisha sana Diamond Platnumz na Harmonize, lakini pia wamekuwa wakiwalinganisha sana, kitu ambacho kitu hicho hapo haiwezekani. Si mimi tu, lakini mpaka Mange Kimambi ni mmoja kati ya watu ambao wanaamini kabisa the way ambavyo Diamond Platnumz analinganishwa na Harmonize ni moja kati ya vitu ambavyo havifai kabisa, na ni moja kati ya vitu ambavyo havipo balanced, kwa sababu kila mmoja anajua uwezo wa Diamond Platnumz, lakini pia kila mmoja anajua uwezo wa Harmonize. Kwa hiyo watu hawa hapa wengetakiwa wekwe as a friend, lakini as a one teacher, lakini mmoja as a student. So ni ngumu sana kuweza kumlinganisha mwalimu na mwanafunzi. Lazima uelewe tu kwamba mwalimu atabaki kuwa mwalimu na somo atabaki kuwa somo na kungwi atabaki kuwa kungwi, lakini pia mwali atabaki kuwa mwali. Hivyo moja kati ya watu ambao wanaheshimika sana as a teacher ni Diamond Platnumz, na kitu hicho hapo kipo wazi sana, na kila mmoja lazima aelewe tu ule ukubwa ambao upo kati ya Diamond Platnumz lakini pia na Harmonize. E bwana, mambo vipi mtazamaji wangu wa nguvu kabisa, karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa, ikiwa mimi hapa bwana ni Pink Lion, lakini pia unaweza kuniita Simba wa Pinki. E bwana, utakuwa haujakosea sana ukisubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu. E bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikizungumziwa sana tena sana ni kutokana na ule ukubwa ambao sasa hivi Harmonize Konde Boy ambaye ni CEO wa Konde Gang Music Worldwide Kwa sasa hivi amekuwa akija kasi sana na kila mmoja amekuwa akiamini uwezo wake na kutokana na vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya. Ingekuwa si rahisi kwa mtu yoyote yule kuweza kumpinga Harmonize kutokana na zile harakati ambazo ameendelea nazo. Na watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa kwamba Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wameweza kufanya na kuweza kuleta heshima katika mziki wake, na watu wengi sasa hivi wameamua ama wameanza kumu appreciate na kuona kabisa Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao baadaye watakuja kuwa nyuki sana, kwa sababu the way ambavyo Harmonize aliweza kuanza na mpaka sasa hivi ambapo yupo, ni vitu ambavyo kusema za ukweli lazima uamini tu kwamba Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao inabidi wapewe respect kubwa sana, lakini pia kila mmoja lazima aamini kabisa uwezo wa Harmonize ni mmoja kati ya vitu ambavyo kusema za ukweli lazima kila mmoja aweze kuamini, lakini pia kila mmoja lazima aweke heshima. Watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa kwa sasa hivi, hasa kama kweli Diamond Platnumz Mwenyezi Mungu akaamua kumchukua kesho au akaamua kumchukua sasa hivi, ama hakika atakuwa ameweza kuacha alama ambayo alama yenyewe ni Harmonize, kwa sababu the way ambavyo Harmonize amekuwa akiwakilisha worldwide, basi sifa zote zile pale pia humwendea Diamond Platnumz, kwa sababu hakuna Harmonize bila Diamond Platnumz. Na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho watu wengi lazima wajivunie na watu wengi lazima wa appreciate ule ukubwa ambao Harmonize ameweza kutengenezewa na Diamond Platnumz. Nina imani hata Diamond Platnumz huko aliko lazima angesikia faraja kubwa sana, kama pale ambapo angekuwa hayupo na Harmonize akaendelea kuwakilisha vyema sanaa yake. Na hapo ndipo ambapo utaona kabisa kwamba moja kati ya vitu ambavyo vipo, Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wangeweza kumtengeneza mtu yoyote ule, lazima tu angeweza kuwa na hakuna mtu yoyote ambaye angeweza kupinga ule ukubwa ambao yeye angeamua kutengeneza, na mtu mwenyewe huyo hapo angeamua kuwa na ukubwa huo hapo. So bwana Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao lazima tu uamini kabisa kwamba energy lakini pia na effort ambayo ameweza kuweka kwa Harmonize mpaka akafikia pale, basi ni kitu kikubwa sana ambacho kweli Harmonize anastahiki kuwa pale ambapo alipo. Watu wengi wamekuwa wakimchonganisha sana Diamond Platnumz na Harmonize, lakini pia wamekuwa wakiwalinganisha sana, kitu ambacho kitu hicho hapo haiwezekani. Si mimi tu, lakini mpaka Mange Kimambi ni mmoja kati ya watu ambao wanaamini kabisa the way ambavyo Diamond Platnumz analinganishwa na Harmonize ni moja kati ya vitu ambavyo havifai kabisa, na ni moja kati ya vitu ambavyo havipo balanced, kwa sababu kila mmoja anajua uwezo wa Diamond Platnumz, lakini pia kila mmoja anajua uwezo wa Harmonize. Kwa hiyo watu hawa hapa wengetakiwa wekwe as a friend, lakini as a one teacher, lakini mmoja as a student. So ni ngumu sana kuweza kumlinganisha mwalimu na mwanafunzi. Lazima uelewe tu kwamba mwalimu atabaki kuwa mwalimu na somo atabaki kuwa somo na kungwi atabaki kuwa kungwi, lakini pia mwali atabaki kuwa mwali. Hivyo moja kati ya watu ambao wanaheshimika sana as a teacher ni Diamond Platnumz, na kitu hicho hapo kipo wazi sana na kila mmoja lazima aelewe tu ule ukubwa ambao upo kati ya Diamond Platnumz lakini pia na Harmonize.